Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema amini katika baraka, amini katika baraka, na kuna mambo kadha wa kadha na ambayo tunataka tuyajadili katika somo hili. Na nilianza kuweka utangulizi pale kipindi kilichopita. Ninaamini umeweza kusikiliza, naamini umeweza kupata mambo kadhaa, na kwa maana hiyo basi uko tayari kuweza kuendelea kujifunza katika siku hii ya leo pia. Kabla ya kuendelea tu nikukumbushe kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna group la mwanafunzi wa Kristo utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kujifunza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa mwombezi ama mwombaji kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Unaweza usijue tu jinsi ambavyo unasababisha watu kufikiwa kupitia maombi yako na jinsi maisha ya watu yanabadilika kupitia maombi yako, lakini na kuhakikisha siku utakaposimama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo, basi utaona matunda ya maombi yako. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana unasupport Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa kwa muda mfupi, kwa wakati mfupi. Kumbuka muda wetu ni mfupi rafiki, muda wetu ni mfupi. Tuna kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa, lakini pia muda wetu ni mfupi. Muda mfupi kwa maana ya kwamba shauku na kiu ya Kristo kurudi ama kufikisha hitimisho ni kubwa mno. Na kumbuka mwisho hauji mpaka watu wote wamesikia injili ya ufalme wa Mungu. Kwa mimi na wewe tuna kazi kubwa sana. Kwa hiyo nikupe hongera kwa wewe kukubali kuwa partner wa ufalme wa Mungu na kuhakikisha watu wanafikiwa na injili. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee. Kumbuka tulikuwa tunazungumza kipindi kilichopita, nilikuonyesha mambo kadhaa. Twende tukasome tena. Tulikuwa tunasoma Wagalatia 3 na tukawa tumepigia kambi kwenye mstari wa 8. Kwa hiyo nataka tukasome mstari wa 8 tena mpaka wa 9. Anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo tuliona kipindi kilichopita kwamba kwa kuwa wewe, mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili, kwamba tumekuwa mzao wa Abrahamu. Na kwa maana hiyo tumebarikiwa ili tuwe baraka, na kupitia sisi jamaa zote za dunia wanabarikiwa. Kwa wewe rafiki unanisikiliza, wewe ni mzao wa Abrahamu kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo, kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili. Na kwa maana hiyo Mungu amekubariki, yani amekuwezesha kwa uwezo wa kiungu ili uweze kufanikiwa na kustawi. Ili nini? Ili wewe uwe baraka kwa wengine, na kupitia wewe basi jamaa zote za dunia wanabarikiwa. Sasa nikakuonyesha mfano wa mzao wa Abrahamu, tukaenda tukamwangalia Yusufu. Tukaangalia maisha ya Yusufu, tukaona jinsi ambavyo kwa kuwa yeye sasa alikuwa amebarikiwa kuwa baraka, tukaona alivyokwenda Misri kwa Potifa yule akida, akaenda kufanya kazi ya nyumbani. Tunaona kwamba vitu vyote viliwekwa chini yake, na vitu vilivyowekwa chini yake baraka wa Bwana ukaja juu ya maisha ama juu ya kila kitu cha yule Misri. Kwa hiyo nataka upige picha hii kwamba rafiki, kwamba ni muhimu kwamba mimi na wewe tukakubaliana na huu ukweli kwamba tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa tuwe nini? Tuwe baraka. Tumezaliwa ama tumebarikiwa tuwe baraka. Kwa hiyo swali nikakuacha nalo jana, nikasema kwamba watu wengi hawatambui kwamba wao ni baraka, hawajajua kwamba wao ni baraka. Pamoja na kwa sababu hiyo wanatafuta kubarikiwa badala ya kutafuta kubariki.
Narudia tena, watu wengi hawajajitambua kwamba wamebarikiwa, ama wengine wanajua kwamba wamebarikiwa lakini wameshindwa kurekebisha kufikiri kwao na kuanza kufikiri kama mtu ambaye amebarikiwa awe baraka, na badala yake wao wanafikiri wanatafuta kubarikiwa. Sasa hili ni tatizo, na kaugonjwa haka kamejaa zaidi kwa watu waliookoka. Watu waliookoka ndo wako usiku na mchana wanavizia vizia, wanatafuta watu waje kuwabariki. Na hili ni tatizo, na hii ni mtego wa adui ambayo ametuingizia Wakristo ama watu waliookoka, na tumekuwa tunafanyia kazi kitu ambacho sicho. Sasa nataka moja kwa moja turudi kwenye Wagalatia 3, tulikuwa tunamalizia nayo jana, mstari wa 13 hadi 14. Wagalatia 3:13 hadi 14. Kwa hiyo anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo swala liko hivi, na nipigie tena mkazo tena hapa kwamba sio tu kwamba mimi na wewe tulikuwa tuna tatizo la, kwa maana kwamba tulikuwa labda tuna laana, lakini kufuatana na huu mstari maana yake ni kwamba mimi na wewe kabla ya kuzaliwa mara ya pili sisi ndo tulikuwa laana yenyewe. Kuna tofauti kubwa sana kusema huyu ana laana na kusema huyu ni laana. Unaiona tofauti rafiki? Kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu kuwa anayo laana na yeye kuwa ndio laana. Kwa hiyo anasema Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tulikuwa ni laana, na hii laana inaondokaje? Iliondoka kwa Kristo kuwa laana, na yeye aliondoje? Aliondoa kwa kufa. Kwa hiyo laana inaondoka kwa kufa. Na kwa maana alivyofufuka akafufuka, ama alivyofufuka maana yake ni kwamba sasa sisi, mimi na wewe tumekuwa baraka. Kwa hiyo wewe sio mwenye baraka, wewe ndio baraka yenyewe. Kwa hiyo unapotokeza mahali, maana yake ni kwamba baraka ya Mungu imetokeza mahali. Ndio maana nikakuonyesha story ya Yusufu. Tukaenda tukaangalia jinsi ambavyo alivyoanza nyumbani kwa mtu, baraka ikafanya kazi. Alivyoenda magereza, baraka ikafanya kazi. Alivyowekwa kuwa waziri mkuu juu ya taifa zima la Misri, baraka ile bado ikaweza kuhudumia taifa zima la Misri. Kwa nini? Kwa sababu hii baraka ya Bwana Mungu alivyoitengeneza, ameitengeneza iweze kuhudumia watu wa dunia nzima. Ndio maana anasema katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo rafiki, ndani mwako wewe unayo baraka ya kuweza kuhudumia dunia nzima. Sasa unasema lakini mwalimu nakusikia, mimi mwenyewe tu hapa kujihudumia mwenyewe ni shughuli. Kuhudumia familia yangu tu wenyewe hapa ni shughuli. Alafu naambia kwamba nina baraka ya kuhudumia dunia nzima. Ndio. Tatizo lilonalo ni ama hujatambua kwamba wewe ni baraka, ama mbili umetambua lakini hujajua jinsi inavyofanya kazi, na kwa sababu hiyo haifanyi kazi kwa sababu kuamini kwako kuna shida. Kwa nini kuamini kwako kuna shida? Kuamini kwako kuna shida kwa sababu ya kufikiri kwako. Na ndio mambo ambayo tunataka turekebishe katika vipindi vya kama siku 7 hivi, kwamba tutayazungumza tuyaonge sasa. Kwa hiyo wewe ni baraka. Kuna kitu kimoja, hii baraka inapokuja sasa, nadhani nilizungumza sana mambo mengi yaliyopita kule, lakini niseme kitu kimoja kikubwa ambacho unakiona kwenye hii baraka kikijirudia tena na tena na tena na tena, kwamba utaona kila baraka ilipokuja, kwa mfano kwa Abrahamu, yani huwezi ukazungumzia baraka pasipo kuzungumzia watu kutajirika na kustawi na kufanikiwa. Ni impossible. Kwamba baraka inapokuja katika maisha ya mtu, moja, inasababisha kibali cha of course mtu anakuwa anawezeshwa kwa uwezo wa kiungu. Mbili, maana yake ni kwamba anawezeshwa kufanikiwa. Ngoja niweke taratibu sasa hivi. Baraka inapokuja katika maisha ya mtu, moja, inasababisha kibali cha upendeleo, favor. Mbili, inasababisha huyu mtu kufanikiwa katika uwezo wa kiungu. Tatu, inasababisha huyu mtu kustawi katika uwezo wa kiungu. Alafu nne, inasababisha pia watu kumiliki. Lazima unaanza kumiliki vitu. Kwa lugha nyingine, hii baraka siku zote inaambatana na utajiri. Ndicho ninachojaribu kusema. Sasa Wakristo mnaweza mkachengachenga, mkapigapiga kona, mkapigapiga nini. Maana yake ni kwamba saa ingine tunajidai tunajua kuliko Mungu, tunajidai tuna akili kuliko Mungu. Mungu alikusudia kwamba mtu yeyote ambaye ana uhusiano na yeye lazima ambariki. Soma Biblia yako vizuri rafiki. Yoyote ambaye Mungu alimuita, alivyoanza na Adamu pale bustani ya Eden, unaona Mwanzo 1:28, Mungu anaanza kwa kumbariki. Ukienda kwa Nuhu, Mungu anaanza upya na Nuhu, kasoma Mwanzo mlango wa 9, Mungu anaanza na Nuhu kwa kumbariki. Anavyokuja kwa Abraham, Mungu anaanza na Abraham kwa kumbariki. Alivyokuja kwa Isaka anambariki. Alivyokuja kwa Yakobo anambariki. Ndivyo alivyo. Hawezi akawa na uhusiano na wewe asikubariki. Kwa nini? Kwa sababu amekusudia kupitia wewe dunia nzima iweze kubarikiwa.
Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu, kama Mungu anaona ni muhimu mno kwamba anavyoanza uhusiano na mtu, kitu cha kwanza anachofanya ni kumbariki yule mtu, kwa nini mimi na wewe hatutaki kuthamini baraka? Je, inawezekana Wakristo wengi hali ya maisha yao ni ngumu, wanaishi maisha ya kuchapika, wanaishi maisha yaliyojaa matatizo kwa sababu wamekataa kuthamini baraka ambayo Mungu mwenyewe ameona ni muhimu, kwamba hawezi kuwa na uhusiano na mtu pasipo baraka. Je, ina maana mimi na wewe tunajidai tunajua kuliko Mungu? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Ukienda kwenye taifa la Israeli, taifa la Israeli wao ni wazao wa Abrahamu. Na ukiangalia sasa hivi duniani, nenda sehemu yoyote, matajiri wanaoongoza duniani ni Waisraeli. Wanasayansi ni Waisraeli. Nenda karibu kwenye sekta zote zinazohitaji akili na maarifa na ujuzi ni Waisraeli. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Je, unadhania ni bahati mbaya? Je, unadhania ni bahati mbaya tu mtu akishakuwa na damu ya Kiisraeli lazima afanikiwe? Sio bahati mbaya rafiki. Hii baraka inafanya kazi. Ngoja nikupe kitu kingine kitakushtua. Ukienda kwa nini? Ukienda kwa mfano Kuwait, ukaenda Saudi Arabia, ukaenda hapo Qatar, wale watu wanaamini kabisa kwamba wao ni uzao wa Abrahamu. Wanaamini kabisa hivyo. Na ni ukweli kwa sababu wao ni wazao wa Abrahamu. Na kwa maneno wanaamini kwamba lazima wawe matajiri. Na in fact kabla mafuta hayajaanza kuchimbwa, walikuwa wanaamini, wanakaa jangwani, lakini walikuwa wanaamini kwamba watakuja watu baki, watakuja kuwatumikia, na kupitia hao watu baki wao watatajirika sana. Na angalia sasa hivi wao ni matajiri wa kupindukia. Kwa nini? Kwa sababu wamekubaliana na ukweli kwamba kwa kuwa wao ni wazao wa Abrahamu, wao wamebarikiwa. Alafu sisi wa Kristo ambao tumezaliwa mara ya pili, ambao hiyo baraka ndio ilikuwa inakusudiwa juu yetu, tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa baraka, lakini tumeshindwa kujitambua. Na ukisikia mtu anazungumzia habari ya baraka, tunakuwa offended, tunakasirika. Anazungumzia mambo ya hela, anazungumzia mambo ya mafanikio na ustawi, mimi nataka azungumzie namna ya kwenda mbinguni. Come on man. Kwa nini watu wanatudharau wa Kristo? Kwa nini makanisa ya watu waliokoka? Piga picha hii, pita mjini, mimi sijui unakaa wapi, lakini angalia jinsi ambavyo kuna vikanisa vya sulfate wamezungushia vimifuko hivyo, wanakaa wanafanya ibada. Viuchafu uchafu tu wanachafua mji. Tena kwa sababu tuko Dar es Salaam hapa, sijui walikuwa wanasema kwamba wanabomoa vibanda ambavyo vinachafua chafua kwenye njia. Yaani ningefurahi sana kama na mkuu wa mkoa angepita kwenye vikanisa vichafu vichafu vya sulfate akavibomoa. Ni aibu tupu, tunamwabisha Kristo. Kwa nini watu waliokoka wanakuwa ni wamechapika chapika namna hiyo? Vitu vya ovyo ovyo tu tunafanya. Alafu tunasema sisi ni Wakristo. Wakristo gani? Kasome Biblia yako uone kama Kristo alikuwa amechapika. Sasa Mungu alikusudia kwamba unapoingia katika uhusiano na yeye, kitu cha kwanza anakupa baraka. Nini? Anakuwezesha kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa. Kwa hiyo anasema Kristo alikuwa laana, na kwa sababu hiyo sasa sisi tumekuwa baraka. Kwa hiyo rafiki, wewe huhitaji kutafuta baraka, wewe ndio baraka yenyewe. Sasa anasema umebarikiwa ili uwe baraka, na kupitia wewe dunia nzima wanatakiwa wabarikiwe. Kwa hiyo nataka upige picha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, baraka iliyoko ndani mwako ina uwezo wa kusaidia na kuhudumia dunia nzima. Sasa twende kwenye nani moja nayoipenda, Mithali 10:22. Turudi tena pale. Utanisamehe kama ukiona nazungumza kwa masikitiko na uchungu namna hiyo, kwa sababu inaumiza eti. Unajua jambo la aibu kiasi gani? Mpaka kufika sehemu nyingine ukisikia watu wanazungumzia watu waliokoka unaogopa, unajificha, unakauka, unafanya kama vile yani kama vile wewe hujaokoka yani. Kwa sababu walokole wamejaa vituko hujawahi kuona. Na yote ni kwa sababu ya kushindwa kumuelewa Mungu na kushindwa kuelewa uokovu walioupata kama zawadi. Kama ongeza kuelewa uokovu walioupata maana yake nini na una kazi gani, wangeona matokeo makubwa. Angalia Mithali 10:24. Mithali 10:24 anasema hivi, no 22, sorry, Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha, wala ha changanyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala ha changanyi huzuni nayo. Sasa napenda kwenye Biblia ya Kiingereza ya New International Versions, New NIV, New International Version, anasema hivi, the blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it, kwamba baraka ya Bwana huleta utajiri bila kuvuja ama pasipo kuvuja jasho. Kwa hiyo anasemaje? Anasema hivi kwamba kuna namna mbili. Kuna namna ya kwanza ya wewe kutajirika ambayo ni kupitia baraka ya Bwana, na kuna namna ya pili ya wewe kutajirika ambayo ni kuvuja jasho. Umeisikia hiyo rafiki? Kwamba kuna namna mbili. Moja, unaweza ukatajirika kupitia baraka ya Bwana, au mbili, unaweza ukatajirika kupitia kuvuja jasho. Sasa wewe unatakiwa uamue.
Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi wanaishi kama watumwa, wanaishi kwa kuvuja jasho. Hawajajifunza namna ya kutegemea na kushirikiana na hii baraka ya Bwana. Hawajajifunza kuamini na kutegemea baraka ya Bwana ili iwaletee utajiri. Sasa kumbuka, usije ukaniambia hadithi nyingine yote. Haiwezekani huyu Mungu kila alianza naye uhusiano naye alimtajirisha. Kwa nini? Leo hii Wakristo wengi wamefika mahali wameaminishwa kwamba utajiri ni wa Freemason. Nyie mmelogwa. Hebu niambie, shetani amewahi kutengeneza dhahabu? Hebu niambie, wanyama walioko Serengeti na Ngorongoro ni shetani ndo amewaumba? Niambie, madini ya Tanzanite, madini ya ruby, madini ya sapphire, madini ya sijui emerald. Hebu niambie, mbao, misitu, samaki kwenye bahari wameumbwa na ibilisi? Hivi hawa watu wanaokuwa matajiri hapa duniani, unadhani wanakuwa matajiri na vitu gani? Na vitu vilivyoumbwa na shetani na vitu vilivyoumbwa na Mungu. Kwa nini tunakubali kudanganywa na ibilisi? Hivi unataka kuniambia dunia na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana ama ni mali ya ibilisi? Dunia na wote wakao ndani mwake ni mali ya Bwana ama ni mali ya ibilisi? Fedha na dhahabu, Biblia inasemaje? Ni mali ya Bwana ama ni mali ya ibilisi? Kwa nini tumekuwa tumelogwa logwa hivi? Paulo anasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Sasa tuwe taratibu. Rafiki, umebarikiwa uwe baraka. Na hii baraka inatajirisha. Swali ni moja tu. Je, unaamini kuwa wewe ni baraka? Na kwa kuwa sasa wewe unayo baraka na umebarikiwa uwe baraka, je, unaamini kwamba wewe ni tajiri? Sasa kuamini ni nini? Kuamini ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Kuamini, na Biblia tunazungumzia kuamini kwa moyo. Kuna tofauti kati ya kuamini kwa moyo na kuamini kwa akili. Na hayo mambo nayazungumza na nitakayozungumza kwamba kipindi kinaisha yako katika kitabu cha Imani Makini. Kama hujapata nakala ya kopi ya kitabu cha Imani Makini, hakikisha rafiki umepata. Hasa wengine wanasema, sasa mwalimu, hiyo bei. Okay, wewe unaenda kununua kiatu cha Mchina cha shilingi 40,000 afu kinakutoa fangasi miguuni. Unaona ni sawa tu. Unanunua gauni, baada ya hapo ukipita mahali unanuka kikwapa kama fungo na umepigwa bei na matching. Wakati ungeweza kununua kitabu ukawa una maarifa kabadilisha maisha yako milele. Wengine mnaenda mnanunua mascara, mnanunua lipstick, mnanunua sijui na kitu gani, sijui mnatia vocha ya shilingi 30,000, mnaangalia Netflix. Lakini ukiambiwa uchukue kitabu ambacho kitakuwekea maarifa, kitakujenga na kuimarisha, unaona nongwa. Hapana, usifanye hivyo rafiki. Na sio hivyo tu. Na kwa ninyi ambao mna uwezo, kwa nini msichukue hatua ya kununua hivi vitabu na kwenda kuwapelekea watu wengine waweze kujifunza? Wabariki mwingine. Kumbuka fedha tunazozipata kupitia hii zinasaidia kazi ya huduma. Usisahau hilo rafiki. Kwa wale ambao mnaonaga kwamba nimekuwa wagumu, unasema mimi kutoa hela yangu kumpa mtumishi sitaki. Okay, basi nunua kitabu ili hiyo hela yako wewe utakuwa umepata maarifa, na sisi hiyo hela tutaenda kuitumia kuwafikia wengine maisha yao yaweze kubadilika. Kwa humu ndani nazungumzia sana swala la kuamini na imani, jinsi mnavyotenda kazi. Kwa hiyo nikueleze kitu hichi kwamba lazima nifanye maamuzi, lazima ufanye maamuzi ya kukubaliana na ukweli kwamba wewe sasa hivi umebarikiwa, na kwa maana hiyo wewe ni baraka. Na lazima pia ukubaliane na ukweli kwamba baraka ya Bwana hutajirisha, na kama baraka ya Bwana inatajirisha, maana yake wewe ni tajiri. Hayo ndio mambo ambayo lazima ukubaliane nayo, lazima uamini. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo tumeona kwamba baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo, ama baraka ya Bwana huleta utajiri pasipo kuvuja jasho. Nikakwambia njia mbili, moja utajirike kupitia kuvuja jasho, ama utajirike kupitia baraka ya Bwana. Twende kwenye Wakorinto wa pili, alafu takuwa nimeweka msingi mzuri sasa wa kuanza kupiga somo, tuanze kuzungumza kuhusu kuamini sasa. Wakorinto wa pili 8:9. Wakorinto wa pili 8:9 anasema hivi. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu Kristo alivyokuwa laana, sisi tulikuwa matajiri. Na wakati huo alivyokuwa laana akawa maskini, kwa sababu laana inasababisha umaskini, usisahau hilo. Kwa hiyo alikuwa laana akawa maskini ili sisi tuwe baraka, ili tuwe matajiri. Kwa hiyo maana yake, kwa kuwa wewe umebarikiwa, Biblia inasema wewe ni tajiri. Sasa nikuulize, wewe unasemaje kuhusu wewe? Mungu anasema wewe umebarikiwa. Mungu anasema wewe ni baraka na wewe ni tajiri. Tuko sawa? Nilikuwa nasikiliza, nikawa napigiwa story watu wana vituko kweli kweli. Mpendwa amepanda kwenye taxi, alafu ametoka kwenye graduation, alafu driver wa Uber wa taxi anasema watu wote wameenda kusanyika, waenda kupewa vyeti. Alafu jamaa driver wa Uber anasema sasa okay, ngoja tuone wakienda kijijini, mmoja anakuja ana cheti, Cha degree, na huyu mwingine anakuja ana hela. Yupi anapokelewa? Anasema 200,000 inahitajika kijijini. Huyu mmoja ambaye hajasoma anapeleka 200,000, huyu aliyesoma anasema na cheti sijapata kazi bado. Okay, point yake ilikuwa nini? Point ni hiyo kwamba mkono mtupu haulambwi. Na Mungu alilijua hilo. Sasa sijakwambia usisome, kasome. Ni muhimu. Lakini point inakuja hapa kwamba wewe sasa hivi kwa sababu ya Kristo kuwa laana na kuwa maskini, wewe sasa hivi ni baraka na wewe ni tajiri. Je, unakubaliana na huo ukweli? Kama unasema nakubaliana na huo ukweli, je, umeruhusu huo ukweli ubadilishe kufikiri kwako, kuzungumza kwako na kutenda kwako? Je, unapofanya maamuzi, unafanya maamuzi kama nani? Unafanya maamuzi kama mtu mwenye laana aliye maskini, ama unafanya maamuzi kama mtu mwenye baraka, kama mtu ambaye ni baraka ambaye ni tajiri? Maana laana ni kuwezesha kushindwa na baraka ni kuwezeshwa kufanikiwa. Laana inaambatana na umaskini, baraka inaambatana na utajiri. Huwezi ukavitenganisha. Ni kama vile maji na kuloa, huwezi ukavitenganisha. Soma Biblia yako rafiki. Kwa wewe unafikiri kama nani? Kwa sababu inawezekana unajua mistari kwa kichwa, na ukiongea ni bingwa wa kufundisha wengine na bingwa wa kukosoa wengine, lakini je, hilo neno, huo ukweli umeruhusu ukaleta mabadiliko katika kufikiri kwako, katika hisia zako, katika kuzungumza kwako na katika kutenda kwako? Ama unazungumza mistari lakini kufikiri kwako bado unafikiri kama mtu aliye na laana ambaye ni maskini. Hisia zako zote zinaashiria kwamba wewe ni mtu uliye na laana ambaye ni maskini, na kuzungumza kwako vivyo hivyo na kutenda kwako. Ngoja nikupe kigezo kingine. Kama unanisikiliza sasa hivi ninavyozungumzia habari ya baraka na utajiri, unapata shida, unakuwa offended, unakwazika, unakosa amani, unakosa furaha, jua wewe bado ni maskini kwenye kufikiri kwako. Jua wewe bado ni laana kwenye kufikiri kwako. Hujaruhusu kweli ya Kristo akakubadilisha. Ndio maana unakwazika, ndio maana unakasirika, ndio maana unakuwa offended. Ukisikia mtu anazungumzia habari ya hela, ukisikia mtu ni tajiri, ukisikia, nikuulize swali, ukisikia mwenzio amefanikiwa, amenunua gari mpya, amejenga nyumba, amepandishwa cheo, mshahara umeongezeka, unasikia furaha ama unaumia ndani? Kama unaumia ndani, maana yake ukweli ni kwamba bado kwenye kufikiri kwako wewe unafikiri kama mtu aliyelaaniwa na unafikiri kama mtu aliye maskini, pamoja na kwamba Kristo amekufanya wewe uwe baraka na uwe tajiri. Sio kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi. Kwa hiyo nimalizia kusema kuamini, na kuamini tunakozungumzia hapa ni kuamini kwa moyo. Mithali nadhani 3:5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo niondoe neno kutumaini niingize kutegemea. Kwa hiyo anasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote na wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa lugha nyingine anasema fanya maamuzi yako yote kwa moyo na wala usifanye maamuzi kwa akili zako. Sasa kufanya maamuzi kwa moyo ni kupi? Kufanya maamuzi kwa moyo ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Na neno la Mungu linasema kwamba wewe ni baraka na ni tajiri. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili wewe ulikuwa ni laana na maskini, lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili wewe ni baraka na ni tajiri. Sasa usisahau story ya Yusufu. Yusufu alivyokwenda Misri alikwenda yuko uchi, alikwenda ni mtumwa, lakini unajua nini? Yeye alikuwa ni baraka na alikuwa ni tajiri. Na uthibitisho ni vile ambavyo Potifa akatajirika kwa sababu ya Yusufu. Gereza likastawi kwa sababu ya Yusufu. Misri nzima ikawa, Misri ikawa super power duniani kwa sababu ya Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa ni baraka na alikuwa ni tajiri, pamoja na kwamba katika hali ya nje ilikuwa haionekani hivyo. Je, wewe unakubaliana na huo ukweli? Kama hujafanya maamuzi, fanya maamuzi leo kwamba kuanzia leo mimi nafanya maamuzi, nakubaliana na neno la Mungu kwamba mimi ni baraka na ni tajiri. Na kwa maana hiyo kila kitu nitakachokifanya lazima kifanikiwe. Kila kitu nitakachokifanya lazima kistawi. Kila atakayekutana na mimi lazima abarikiwe. Kila atakayekutana na mimi lazima astawi. Kila atakayekutana na mimi lazima afanikiwe. Maisha yangu mimi ni baraka. Mimi ni baraka. Mimi ni chanzo cha utajiri kwa wengine. Sasa nilikuambia kwenye kipindi kilichopita kwamba kuna kitu nilisema ningekuelezea. Sasa nimekisahau, nimekumbuka hapa mwishoni, alafu na muda unaisha. Kwa hiyo nitakuelezea katika kipindi kinachokuja. Lakini kikubwa ni hilo. Fanya hayo maamuzi. Unasema lakini sioni, uhitaji kuona.
Hatuendi kwa kuona milango mitano ya fahamu, tunaenda kwa imani. Na neno linasema kwamba wewe ni baraka na wewe ni tajiri. Kubaliana na hilo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.